Mungu uliye hai, asante kwa wema wako na fadhili zako. Saa imekwisha kufika, e Bwana, watoto wako wako mbele yako, wanahitaji kufunguliwa. Roho Mtakatifu uliyebeba nguvu za kufungua, saa imefika, wafungue watoto wako kutoka katika vifungo mbalimbali vilivyoshikilia maisha yao. Roho wa uzima, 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 ingilia kati, msaidie huyo mama. Roho wa uzima, ingilia kati, msaidie huyo baba. Roho wa uzima, ingilia kati, msaidie huyo dada. Roho wa uzima, ingilia kati, msaidie watoto wako walioko mahali hapa na wanaotufuatilia mahali online, katika jina la Yesu. Roho wa uzima, rudia maneno haya, sema: Bwana Yesu, nasimama mbele zako, mbele ya madhabahu yako, nikiomba leo hii kwa rehema zako nisaidie, niondoe katika vifungo vilivyofunga maisha yangu, vifungo vya magonjwa, vifungo vya umaskini, vifungo vya matatizo ya kujirudiarudia kwenye maisha yangu. Bwana Yesu, leo hii niko madhabahuni pako, nimekuja kuchukua uponyaji, nimekuja kufunguliwa kutoka kwenye vifungo vyote vya shetani alivyonifunga katika jina la Yesu. Kifungo chochote nilichojifunga mimi mwenyewe kwa maneno, kiapo chochote nilichojifunga mimi mwenyewe, leo hii nimesimama mbele ya madhabahu ya kwako, ninatangua hicho kiapo kwa damu ya Yesu, ninatangua hicho kiapo kwa jina la Yesu, ninatangua hicho kiapo kwa damu ya Yesu. Kiapo chochote cha kishetani kilichoapwa kunishika, kunifunga, nisifanikiwe, nisiendelee mbele, nisipokee afya njema, leo hii kwa damu ya Yesu na kwa jina la Yesu, Bwana wangu Yesu, nisaidie na unitoe katika hicho kifungo, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Anza kuharibu kifungo chochote kilichoshika maisha yako. Mungu, katika jina la Yesu, watoto wako wako mahali hapa, viko roho za magonjwa, viko vifungo vya magonjwa vilivyowashikilia, katika jina la Yesu na katika damu ya Yesu Kristo, ninawaleta mbele ya madhabahu yako. Wako waliofungwa na vifungo vigumu kweli kweli, lakini ninaamini kwako yote yanawezekana kwa kila anayeamini. Ninawasogeza kwenye madhabahu yako. Tazama hiyo mioyo iliyojeruhika, hizo sumu zilizokaa ndani ya mioyo. Sasa imefika, e Bwana, wafungue kutoka kwenye vifungo vilivyoshikilia mioyo yao, vifungo vilivyokamata mioyo yao. Wanashindwa kuachilia, wanashindwa kusamehe, wanashindwa kusamehe, wanashindwa kuachilia. Hicho kifungo kilichomfunga huyo mama, e Bwana, ninaomba sasa kiachilie hicho kifungo, kikaachilie kifungo alichokifunga kwenye moyo wake kwa maneno. Mungu wetu na Baba yetu, ondoa hicho kifungo sasa, ondoa na uachilie uponyaji, ondoa na uachilie uponyaji, ondoa na uachilie uponyaji, ondoa na uachilie uponyaji, ondoa na uachilie uponyaji. Nguvu za giza zilizoshikilia maisha ya huyo mtu kwa sababu ya majeraha yaliyopita kwenye moyo yakasababisha uchungu na mlango wa mapepo ukaingia ndani yake, kwa mamlaka ya jina la Yesu naamrisha kila nguvu, naamrisha kila roho, naamrisha kila mapepo yaliyokamata nafsi yako, yaliyokamata nafsi yako, achia nafsi ya watoto wa Mungu kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo. Navunja kila roho na kazi za shetani zilizoshikilia maisha yako. Shetani aliyekamata uchumi wako, achie hiyo ndoa kwa jina la Yesu, achie hiyo ndoa kwa damu ya Yesu, achie hiyo ndoa kwa jina la Yesu, achie hiyo ndoa kwa damu ya Yesu. Hicho kifungo kilichofunga ndoa kinakatika katika jina la Yesu. Hicho kifungo kilifunga ndoa kinakatika, ndio hicho, ndio hicho, ndio hicho, kinakatika, kinakatika na ndoa yako inaachiliwa, kinakatika na ndoa yako inaachiliwa, kinakatika na ndoa yako inaachiliwa katika jina la Yesu, katika damu ya Yesu, Katika jina la Yesu. Kifungo kilichosimama kukamata uchumi wako kinaachiliwa. Nguvu za giza zilizokaa kushikilia uchumi ni saa ya kuondoka. Achia mikono ya watoto wa Mungu, achia mikono yao, maana Bwana ulisema utabariki kazi za mikono. Nami nimesimama kwenye madhabahu hii, ninatangazia hiyo mikono iliyokuwa imefungwa na nguvu za giza, hiyo mikono iliyofungwa usifanikiwe, kila unachokishika kisifanikiwe. Nimesimama kwenye madhabahu ya Bwana, ninavunja hiyo nguvu kwa damu ya Yesu na kwa jina la Yesu. Rika sandarabakorobokosira risi mandarabosaika isakayandarabosika yakasatabayandarabosika, kila kifungo kilichoshikilia maisha yako katika jina la Yesu, katika damu ya Yesu, katika jina la Yesu, hicho kifungo kinavunjika, hicho kifungo kinapasuka, hicho kifungo kinavunjika, hicho kifungo kinapasuka. Kifungo kilichoshikilia uchumi wa kwako kinavunjika sasa, ndio kinavunjika hicho, ndio kinavunjika hicho. Mapepo yaliyokamata eneo la uchumi wako yanaachilia sasa, hayo mapepo yanaondoka na kuachilia uchumi wako, yanaondoka na Mungu anaenda kuachilia breakthrough kwenye uchumi wako katika jina la Yesu, katika damu ya Yesu, katika jina la Yesu, katika damu ya Yesu, katika jina la Yesu. Risiki yandarabosaka. Endelea kuomba, usinyamaze. Ndio Mungu anakufungua hivyo, ndio Bwana anakufungua hivyo. Endelea kuomba, pazie Mungu sauti zako, pazie Mungu sauti yako, usinyamaze popote ulipo, iwe ni hapa ndani, iwe ni kule nje, iwe ni kwenye radio, iwe ni kwenye online, usinyamaze, maana Bwana anaponya watoto wake. Leo ni siku ya uponyaji, wala sio kesho. Sasa imekwisha kufika. Bwana anaachilia uponyaji wake sasa. Katakayandarabosika Isaya baba baba bahanda risei mandarabosaika, katika jina la Yesu. Kifungo kilichoshikilia uchumi kinaachia uchumi wako, hicho kifungo kinavunjika. Hayo mapepo yaliyokaa kuzuia usifanikiwe kwenye hiyo biashara, ninavunja hiyo nguvu kwa jina la Yesu, ndiyo inavunjika hivyo kwa jina la Yesu Kristo. Toka, achia huyo mtoto wa Mungu uliyeshika maisha yake, ulioshika uchumi wake, ulioshika maisha yake, katika jina la Yesu, katika damu ya Yesu, katika jina la Yesu. Vifungo vya uchumi vinapasuka, vinakatika, maisha yako yanaachiliwa. Naona kuna mtu anafunguliwa. Yes, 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 ndio, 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 ndio. Nguvu za Mungu zimekwisha shuka hapa. Kuna mtu anahudumiwa, uchumi wa mtu unahudumiwa hapa. Rika sataba yanderebo saika risi mandarabakorobosiha rapakokorobosikiria shinda rika sandarabakorobokosira risiki yandarabosaika ika sandarabakorobokosira ropokorobosanta babaria risiki yandarabosaika, katika jina la Yesu. Mungu anafungua uchumi wako, uchumi wako ndio unafunguka hivyo, uchumi wako ndio unafunguka hivyo. Wewe mama, ninaona kwenye ulimwengu wa roho Bwana akifungua uchumi wako, Bwana akifungua uchumi wako, Bwana akifungua uchumi wako. Naona uchumi wa mtu unafunguliwa, naona uchumi wa mtu unafunguliwa, naona uchumi wa mtu unafunguliwa. Ndio, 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 ndio. Kuna mwanamke ninaona uchumi wake katika ulimwengu wa roho unafunguliwa. Huyo anafungua, Bwana anafungua, vifungo vinapasuka na nguvu za Bwana zinakuja juu yako kama moto. Rika satabayande risima ndarabakorobosia ropokokokorobosika rika rabashanda riko rabasanda rabosia. Uchumi wako unafunguliwa. Leo ni siku ya uchumi kufunguliwa. Leo ni usiku ya uchumi kufunguliwa. Watoto wa Mungu wanafunguliwa, biashara za watu zinafunguliwa, roho za madeni na hasara zinaondoka leo. Rika sataka yanderebosika rika bahanda rabosika makatadazoya baba baba bahanda rapakokorobosika, katika jina la Yesu Kristo, katika damu ya Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, uchumi wako unafunguliwa. Vifungo vyote vilivyokuwa vimeshikilia uchumi wako, roho za umaskini zinavunjwa leo, zinavunjwa leo. Roho za umaskini zinaondoka. Kila kifungo cha umaskini leo kinakatika na kuondoka, kinasambaratika, kinasambaratika, maana Bwana anapeleka msaada kutoka patakatifu pake, anapeleka msaada kwenye uchumi wako, kwenye biashara yako, kwenye kazi yako. Bwana anaingilia kati, Bwana anaingilia kati kwenye hilo eneo la uchumi, kwenye hilo eneo la uchumi, kwenye hilo eneo la uchumi. Uchumi wako unafunguliwa, hiyo mizigo iliyokuwa mabandarini inaachiliwa. Risi yandarabosaika yasakaba yadebobobobobo risata yandarabosika rakasantarabakorobokosira rapakokorobosika isakaba yandarabosika mandarabakokokorobokosira rapakokorobosika risaka yandarabosia ropokokokorobosika. Yes, yes, endelea kuomba, usinyamaze.
Endelea kuomba usinyamaze, endelea kuomba usinyamaze. Tunaenda kuombea agenda ya uponyaji wa moyo. Mungu akaponye moyo wako. Rikikikiki sakayande risakabayanderebo saika risatakayandarabokorobosia harapakokorobosika rikasatabayandarabosia. Mungu uliye hai, katika jina la Yesu, neno lako linasema utaleta afya na kuponya, afya na kuponya, afya na kuponya, afya na kuponya. Roho Mtakatifu, sasa peleka afya kwenye mioyo ya watoto wako, peleka afya kwenye mioyo ya watoto wako walioko mahali hapa na wanaotufuatilia kwa njia ya redio, wanaotusikiliza mahali popote ulimwenguni. Peleka afya, nguvu zako za uponyaji na afya zishuke ndani ya watoto wako katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo.
Ndio, endelea, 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 endelea. Kwa jina la Yesu. Hebu nyanyua mkono wako wa kulia juu. Nyanyua tu mkono wako wa kulia juu. Sema, ee Bwana Yesu. Ee Bwana Yesu, kila ambaye aliniumiza nikamweka moyoni, usiku wa leo ninamchomoa kwenye moyo wangu kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Kila aliyesababisha maumivu kwenye maisha yangu nikamweka moyoni, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu imuondoe kwenye moyo wangu, imuondoe kwenye moyo wangu kila uchungu uliyekaa kwenye moyo wangu, kwenye moyo wangu, achia, achia, achia kwa damu ya Yesu. Ee Bwana Yesu, ruhusu sasa damu yako iteremke kwenye mkono wangu sai, sai, sai. Alafu huo mkono wako taratibu teremsha kwenye moyo, teremsha tu kwenye moyo, teremsha kwenye moyo. Ee Bwana Yesu, kila ambaye amesababisha uchungu, walioko mahali hapa, wenye majeraha ya moyo, wenye majeraha ya moyo, wenye majeraha ya moyo, haya, kila aina roho ya uchungu iliyekaa kwenye huo moyo, haya, sikiliza we pepo, pepo uliyepata nafasi, uliyekaa kwa njia ya huo uchungu, haya, ninaruhusu operation ya Roho Mtakatifu ipite sasa, ipite sasa, kuanzia hapa mbele, kuanzia hapa mbele mpaka kwenye redio, mpaka kwenye TV online, kila aliyekaa na uchungu kwenye moyo, hiyo damu ya Yesu inapita, hiyo damu, hiyo damu, hiyo damu, hiyo damu inapita, hiyo damu inapita sai, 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 hiyo roho ya uchungu, haya, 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 hao waliokuumiza, waliokusababishia, waliosababisha vifungo, waachilie kwenye moyo, waachilie kwenye moyo, watoe, watoe kwa majina yao, wachomoe kwa majina yao. Tunawatoa, tunawatoa kwenye huo moyo, kwenye huo moyo, kila aliyesababisha hayo maumivu, aliyekaa kwenye huo moyo, hiyo damu ya Yesu inapita, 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 inapita right now, right now, right now. Haya mapepo uliyekaa kwa njia ya uchungu, achia hiyo damu, hiyo damu ya Yesu, hiyo damu inapita, hiyo damu inapita, hiyo damu inapita, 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 inapita sai, achia, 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 hiyo damu ya Yesu inapita, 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 inapita kwenye huo moyo, kwenye huo moyo, kwenye huo moyo, kwenye huo moyo, uchungu uliyekaa kama vidonda vya tumbo, uchungu uliyekaa kwenye huo moyo, hiyo damu ya Yesu inapita, inapita, inapita kwa jina la Yesu. Ndio, hebu sema damu ya Yesu, damu ya Yesu ipite, ipite kwenye moyo wangu, kwenye moyo wangu, sai, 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 kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Ndio, haya, ita tu damu ya Yesu, peleka kwenye moyo, peleka kwenye moyo, peleka kwenye moyo.
Wote waliosababisha majeraha, majeraha, hiyo damu, hiyo damu inapita. Ndio ongeza kiwango chako cha imani katika kuitumia hiyo damu ya Yesu. Hiyo damu unapoita inaingia kazini, inaachilia uponyaji. Kumbuka wote waliokimbilia kwa Yesu walipata uponyaji. Hiyo damu, hiyo damu ya Yesu inapita, inapita kwenye hizo pingili za mgongo zilizosagika. Peleka damu, peleka damu, peleka damu, usichoke, peleka damu. Hiyo damu ya Yesu inapita, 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 inapita right now, right now. Hayo majeraha, hayo majeraha, operesheni ya Roho Mtakatifu, ya operesheni ya Roho Mtakatifu inapita, inapita, inapita kwenye hizo pingili za mgongo. Achia, achia, achia haya pepo uliyekaa kama sukari, pepo uliyekaa kama kansa, hiyo damu, hiyo damu, hiyo damu ya Yesu inapita, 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 inapita. Huo uponyaji unapita, unapita, unapita kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Yeah. Yes. Nyanyua tu mikono yako miwili juu. Nyanyua hiyo mikono yako miwili juu. Bwana Yesu, mahali ambapo watoto wako wamekaa kwenye hivyo vifungo vya magonjwa, pepo sukari, kansa, kansa, HIV, hayo maumivu ya miguu haya yasiyokoma, inairuhusu sasa hiyo damu ya Yesu haya ipite. Haya, moja, mbili, tatu. Hiyo damu iwe juu yako, iwe juu yako, iwe juu yako, ikusaidie sasa mahali ambapo vifungo vimekaa. Achia, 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 achia kila aina ya vifungo vilivyokaa kwenye miguu, kwenye miguu. Hiyo damu, hiyo damu inapita, hiyo damu inapita, hiyo damu inapita kwenye hiyo mikono, hiyo damu, hiyo damu, hiyo damu inapita, inapita sasa, inapita, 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 inapita katika jina la Yesu. Kila aina ya kamba za mauti zilizofunga maisha yako, achia, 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 achia kwa damu ya Yesu, achia kwa damu ya Yesu. Hiyo damu ya Yesu tunaiachilia ipite, ipite kwenye huo moyo, kwenye huo moyo, kwenye huo moyo, kwenye huo mgongo. Hiyo damu ya Yesu iwe juu yako, ikusaidie sasa, ikusaidie sasa kwa damu ya Yesu. Yes. Kwa damu ya Yesu tunaruhusu hiyo damu, hiyo damu ipite kila aina nguvu za giza, vifungo vilivyokaa kwenye huo moyo, kwenye huo moyo, kwenye hivyo viuno, kwenye hilo tumbo. Hiyo damu ya Yesu inapita, inapita sasa, inapita. Tunaiachilia hiyo damu, hiyo damu, hiyo damu ipite, ipite, ipite sasa, ipite sasa. Hawa watu wakaanze kupiga hatua, hawa watu wakaanze kupiga hatua, hiyo hatua, hatua mpya zikazaliwe kwenye maisha yao. Kila aina ya roho ya uchungu, achia, achia kwa damu ya Yesu, achia kwa damu ya Yesu. Kila aina ya kifungo kilichokaa kwenye maisha yao leo ni mwisho. Tunakutangazia katika jina la Yesu, hayo mateso uliyoachilia, hayo mateso uliyoachilia, tunatangaza leo ni mwisho. Kila aina ya roho ya nyoka uliyegonga hiyo miguu, uliyegonga hiyo miguu, ukaachilia sumu kwenye huo mwili, haya, hiyo damu, hiyo damu ya Yesu inapita, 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 inapita kwa jina la